Na ili uwe wa kwanza kufuatilia vipindi vyetu na uendelee kupata ladha ya vipindi vyetu, usisahau kuweka like, comment na subscribe. Fikisha chochote katika comment ambacho unacho, fikisha chochote, kama ni swali, kama ni lolote ambalo umejaliwa na Allah, fikisha ili uweze kupata vipindi vyetu pendwa ndani ya TV yetu pendwa, Rais TV, Nuru ya Uislamu.
Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tayib. Islam, kabla ya kuanza mada yangu nitamaliza vizuri suala ambalo niliokuwa al-akhi amenipasia ili nimalize vizuri, alafu ni mpe dakika 5 katika dakika zangu, kwa sababu mada aliyozungumzia mlikuwa bado hamjamuuliza maulizo yoyote. Nitampa maulizo, nitampa wakati dakika zingine 5 insha Allah. Kwa hivyo kifupi cha nasaha yangu kuhusu suala la ndugu yetu ule wa mwisho ni kwamba nimetoa ile mifano na sherehe ili suala lifahamike, sababu ni suala linaomba nasaha. Kwa hivyo nyinyi mko mjini na sisi tunajuana, mwenye kwenda vizuri kwa macho bila kutazama elimu, mnaona mwendo wa mtu, suluki ya mtu mnaiona. Yule ambaye mnaona kama udhahiri wake unakudhirikieni mzuri, muhukumuni kama yeye ni mtu mzuri, huyo ndiyo mumwendee na mumuulize kuhusu wanavioni wengine. Nafikiri mtapomuona kama uinji wake ni mzuri, kama tulivyosema, tuhukumiane udhahiri, alafu siri tumwachie Mwenyezi Mungu. Wallahu a'lam. Nitamrudishia maiki al-akhi, alafu nampa dakika zingine 5 kabla ya kuanza mada yangu. Fali tafadhali.
Bismillah, nadhani kama shaka wanasema kama patakuwa ulizo kuhusu mada iliyotangulia, mtu aulize swali moja alafu tukamilishe. Kama hakuna
Kwa sababu hiyo mashine inakokota onde za FM, na maana kama watu wamewasha redio pembeni mbali, iko na nguvu, alafu nakuta imechanganya na hiyo nguvu ya FM, ndio maana mnasikia hali kama hiyo. Pia na wale wenye simu ambao wameziacha wazi, unakuta wakiitwa, ina maana kwa sababu ile inatumia kitu kinaitwa onde, na onde sasa ya nakuwa na matatizo inshallah. Bismillah.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, kutokana na mada ambayo ilikuwepo hapa kuhusikana na itikadi sahihi na misingi yake. Kwa hiyo katika yale ambayo umetufahamisha kwa ujumla katika matatizo yanayohusu Uislamu, tunaonyesha kwamba kuna baadhi ya itikadi ambayo ni Shia na Kadiria. Hayo makundi hayo mawili, kwa yule ambaye anapata fursa ya kufuata mashehe wetu, alhamdulillah, hamna shaka inaonekana kwamba makundi haya ni upotovu, ni giza, yako wazi, hakuna kubisha kwa wale ambao wanapata fursa ya kufuata mashehe wetu. Lakini sasa jambo lingine ambalo nitaniulize mashehe wangu ili waweze kunifafanulia, kwa sababu yanatuchanganya sana, na hili jambo hatuoni kama kuna uzoefu ya kuyazungumza, na ni mambo ambayo yanatisha zaidi sana, kwa sababu ya mambo yanapotokea yameulenga itikadi yetu ambayo sisi tunatembelea kwayo, ambayo ni itikadi ya Sunna wal Jamaa. Katika itikadi yetu tuna matatizo makubwa sana. Kwa yule ambaye anapata fursa ya kutizama yanayojiri katika ulimwengu, utayaona haya. Katika itikadi yetu kuna kuwa makundi mawili makubwa. Ule ambaye anafuata vyombo vya habari haya anayaona. Kikundi cha kwanza kinashtumu kikundi cha pili kwamba ni kikundi ambacho kimetupa msimamo, kikifata itikadi ambazo zinakubaliana na maadui wa Uislamu na wakariziana nao. Hichi kikundi cha kwanza kinaitwa wao, hichi kikundi cha kwanza ndugu zangu Waislamu kinaitwa les musulmans les extremistes.
Waislamu wenye misimamo mikali, les radicalistes, les fondamentalistes. Alafu hichi kikundi cha pili wanasema les musulmans modérés. Hichi kikundi cha kwanza kinawashutumu hawa kwamba wao au katika itikadi sahihi aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu kikundi hichi cha kwanza hichi malengo yake yatizama, wao wanadai kwamba sisi tunaipigania Qur'ani iwe kama vile katiba na iwe misingi ya kutembelea ndani yake. Kikundi hichi cha pili kinakataa fikra kama hiyo, kinadai kwamba wao wanaenda kinyume na dini. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, vikundi hivi viwili vinatugawa sisi Waislamu, na ushahidi ni kwamba katika yale yanayotokea katika ulimwengu mnayashuhudia nyinyi wenyewe. Kuna baadhi ya makundi ambayo hivi sasa hata katika makundi haya mawili wanakuwa nafikia kufanyana uadui na kufikia kuuana, na hii makundi yashapatikana hasa haswa katika nchi za Kiarabu nyingi sana. Vijana wameamka baada ya kuona dhulma ambazo zinafanywa Waislamu, unyanyasaji, wanaona hawana pa kulalamikia. Afu hao ambao wanawapiga vita hawawaoneshi njia sahihi ya kuweza kutoka katika hiyo matatizo, bali wanabaki wanawashtumu kwamba wako kinyume na usahihi wa mafunzo aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, namaliza. Naam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ukitizama ili kundi la pili ni kundi ambalo wanaita modere, wale maadui wa Waislamu wanaririzia. Afu ili kundi la lingine ambalo linachukiwa halitakwi, ndio wanawaita hayo majina ya kiajabu ajabu ambayo nimetaja hapa. Sasa mimi swali linakuja nilifuatalo: kwa nini haya makundi ambayo yanariziwa na hawa maadui wa Waislamu, ni kitu gani kinachopelekea wao kuriziwa na wale wasiokuwa Waislamu? Na kitu gani kinawapelekea hawa maadui wa Uislamu kuchukizwa na zile fikra za wale watu ambao wanadai kwamba wanataka kurudisha Uislamu sahihi aliyokuja nao Mtume Muhammad wa itikadi sahihi, ambapo kutakuwa ni mwelekeo wa kufuata kitabu kama jinsi Mtume alivyoacha ile hukumu ya kitabu kile aliacha katika dunia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nafikiri kwamba acha nikomee hapo, ijapokuwa nilikuwa na ingine maswali, niwe mfupi katika mazungumzo yangu. Hichi ni kitu ambacho kinatuchanganya sisi na tumejikuta tunakuwa makundi mawili na watu kuanza kushutumiana, hata wengine mashie tukaanza kuwa tunawatizama vibaya, tunasema kwamba labda wanafuata fikra ya Kisaudia, ni fikra ambayo pale wako pale kwa ajili ya kumridhisha Marekani, wakitoa hoja tofauti. Ndugu zangu Waislamu, mpaka shehe fulani akizungumza, vijana wanakuwa na yeye mashaka, wanasema kwamba huyu labda kisha pandikizwa, anakuwa anasoma aya za Mwenyezi Mungu kinyume. Au mashehe wakisema kwamba ukitizama tafsiri zao kuhusu mafunzo ya hawa hizi kundi zote mbili, hao wanasema kwamba nyinyi vijana mko mnadamu mnaitetea Qur'ani, mnapigana vita. Hiyo ni kinyume. Kwa sababu gani? Mlichotakiwa kufuata nyinyi ni mafunzo ambayo yaliyo sahihi. Wakidai kwamba wanasema kwamba mtu hawezi kupigana na adui ambaye anakushinda nguvu, kwa hiyo we tulia, umombe Mwenyezi Mungu. Hao wa vijana wengine wanaona kwamba haiwezekani, Mtume sallallahu alaihi wasallam kaamrisha Waislamu wasimame wajitetee. Kwa hiyo sasa swali ni kama hilo lifuatalo.
Naam, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Tulitaka kwanza kabla ya shekhe kujibu swali hili, maelezo ni marefu sana. Kumbe mtu mwenye kuuliza swali anakuwa ameshasuka swali lake kutokana na mada anavyokuwa ameielewa. Kwa hiyo muda ambao umechukuliwa ni sawa na dakika 10, ina maana alisuka, alionyesha kwa mapana na marefu. Kwa hiyo tutaomba tujitahidi wale ambao watakaopewa nafasi ya kuuliza ufate mada alafu uisuke, kwa sababu hapa hapa katika mlolongo mrefu kuna katika hiyo mada sababu zilizopelekea watu kutoka kwenye itikadi sahihi, panakuja kupatikana maswali kama hayo hayo. Ndio maana tuwe ni wenye kufuata mada na kuzielewa mada.
Ili tupate kuuliza maswali ambayo yanaendana na mada insha Allah. Tafadhali Sheikh, dakika 5 za kujitosha, 5 tu.
Bismillah, sallallahu alaihi wasallam. Kwa kifupi ndugu yangu, ni kweli mimi nadhani hata katika wakati nilipokuwa nazungumzia nilitaja kwamba kuna Waislamu wa haki ambao wanafuata msimamo sawa sawa, na kuna wale watu ambao wengine wanadai kwamba ni Waislamu na malengo yao ni kuja kutaka kudhoofisha Uislamu na wanadai kwamba ni Waislamu. Nikawa nimetaja hata baadhi ya majina ambayo wanayataja na hayo uliyoyataja yote, na wengine wakadai kwamba wenyewe ndio wamodee wanaleta Uislamu sawa sawa. Kuna ulizo ambalo umeuliza sawa sawa, ni kitu gani ambacho kimewafanya hawa kuchukiliwa na kimewafanya hawa kupendwa? Ulizo ni zuri sana, nadhani ni kitu ndio cha muhimu. Nadhani majibu tutayapata wazi kwamba Mungu amesema, walan tardha anka alyahud wala nasara hatta tattabia millatahum, hawatakuridhia Mayahudi na Manasara mpaka ufate mila zao. Hawa ndugu zetu hawa wengine ambao wanadai kwamba wao ni Waislamu ni vyombo ambao wamechukuliwa na wale watu ambao wanaupinga Uislamu, kwa sababu kitu kimoja inajulikana wazi. Baada ya tukirudi hata kihistoria, wanasema wakati mwaka 90 91 wakati Union Soviétique ilianguka, wenyewe walisema kwamba tumemaliza vita ya kwanza, lakini tumebakia na vita na adui wa milele. Sawa, adui wa kwanza tumemaliza, vibana ila Union Soviétique imesambuka, imekwisha, lakini adui wa milele lazima ataendelea. Adui wa milele bila shaka ni Uislamu, hakuna kingine, ni Uislamu. Kwa hiyo katika kuupiga Uislamu, njia nzuri ya kupiga Uislamu ni lazima tuwatafute katika Uislamu wale watu ambao watavaa nguo za Kiislamu, watavaa nguo za Kiislamu, lakini ni silaha za kuja kuupiga Uislamu. Sawa, na ndio fikra ambayo walichagua watu hao, watafuta watu ambao atakuwa ni Muhammad, atakuwa ni Ali, atakuwa ni nani, kwa sababu anaingia ndani ya Uislamu halafu ndio anakuja kuupiga Uislamu vizuri. Tofauti na mtu mwingine akija wa nje, kama ni kafiri, kama ni nani, panakuwa sababu una vita za nani zilikuwa nyingi. Ukifuata kuna ile vita al-harb hurubu salibia, yani magirl kwa zake zile, una zile zilikwisha, ni njia walitumia zamani. Hivi sasa ni kutumia Waislamu ambao tutawakosha fikra waje kama Waislamu, alafu ndio waje waubomoe Uislamu. Alafu yule ambaye atakayekuwa anakwenda katika sheria sawasawa katika msimamo, tumpange majina mabaya mabaya, radicalism vitu gani, ili watu wamchukie, alafu watu waache Uislamu kidogo kidogo, wawafate hawa ili watu wanani watoke katika Uislamu. Kuna jamaa mmoja ambaye anaitwa Samuel Zwemer, ni asili yake ni Myahudi, alitumia katika nchi za Kiarabu sana, Dubai nani, kazi yake ilikuwa kuja kuwanani Waislamu. Alisema katika maneno yake, mimi nataka niwatoe Uislamu katika Uislamu, tuwatoe Uislamu katika Uislamu. Mtu akamuuliza, tuwatoe katika Uislamu, tuwalete katika Ukristo? Akasema hilo ni vigumu sana, hilo ni vigumu sana, lakini tuwatoe Waislamu wabakie tu Waislamu majina majina, na hicho hakiwezekani isipokuwa kuwatumia ndugu zao Waislamu wenzao. Uislamu abakie ni Muhammad, abakie ni nani, abakie ni nani, lakini Uislamu katika nafsi yake umeshavutika. Halafu wewe hivyo ndio unapewa majina, unapewa wewe Muislamu mzuri, Muislamu nani, unapewa misaada na nchi tofauti ili kuendelea hicho kitu. Wewe Muislamu mwingine ambaye ukivaa kilemba ukifanya wanakuita majina mabaya ili uache dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hawa watu ni lazima watupige vita, na kitu ambacho wanachokikusudia kwamba ni kule mtu kusimamisha sunna na kufuata haki, ndio wanakuchukilia. Kwa hiyo wanawapenda hawa kwa sababu hawa wamefuata fikra zao kutaka kuja kubomoa Uislamu, na wanawachukia hawa kwa sababu hawa wako katika haki, wanataka warudishe dini ya Mtume Muhammad sallam kama jinsi ilivyokuwa, sababu ndio adui wao wa milele. Lazima kila ambaye atakuwa katika hiyo njia wampige vita. Kwa hiyo jibu ni fupi, hawa Waislamu wengine ambao wanaungwa mikono kwa sababu wamekwenda katika fikra zao, katika mila zao, katika hali, wanawasaidia kuja kuwavunja hawa ambao wanafata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni vita ambayo itaendelea milele, hawa wataendelea kuupiga Uislamu na Uislamu utazidi kubakia pale pale. Kwa hiyo vijana ni lazima kusimamia dini yao na kujua kwamba dini yetu, kila Muislamu lazima awe na wivu na dini yake, aitumikie dini yake kwa mafunzo sahihi. Pia tuko na mafunzo akiwa sawasawa, insha Allah dini yetu itakuwa sawasawa. Tunajua katika historia ya miaka yote hakuna wakati Waislamu walishawahi kuwa wengi.
Tangu wakati wa Mtume mpaka huu Waislamu kila wakati wanakuwa ni wadogo, na katika watu panapatikana wanafiki katika Uislamu. Wakati wa Mtume palikuwa wanafiki, na sisi wakati wetu panapatikana wanafiki, lakini kitu ambacho tunashinda sisi Waislamu ni nguvu ya imani, nguvu ya imani kwa mafunzo yetu sahihi. Tukiwa katika hali kama hiyo, wallahi tutashinda. Tukiwa katika hali kama hiyo, mafunzo sawasawa katika akida sahihi, wallahi Mungu anasema walan yaj'ala Allahu lilkafirina ala almu'minina sabila, Mwenyezi Mungu hawezi kujalia makafiri wawe juu ya Uislamu, haiwezekani. Juzi nilikuwa nafuata kipindi kimoja, anasema Algeria kabla ya ukombozi, Ufaransa ndio ilikuwa inatawala bila shaka. Jenerali mmoja akamwambia shekhe mmoja, Mungu amesema sisi makafiri hatuwezi kuwa juu yenu, mbona sisi tuna nguvu? Akasema alhamdulillah, umekubali kama wewe ni kafiri wewe mwenyewe, lakini makosa ni kwetu sisi. Sisi hatukufuata mafunzo yetu sawa sawa. Tukifuata mafunzo yetu sawa sawa, nyinyi hamwezi kuwa juu yetu. Maana udhaifu ambao unapatikana kwa sisi Waislamu ni kuacha mafunzo, na hao wanatumiwa na maadui wa Kiislamu kuwachukua Waislamu ili kudhoofisha Uislamu. Ndio tatizo ambalo liko kubwa sana, kuwachukua Waislamu ambao hawaujui Uislamu sawa sawa na kudai kwamba wao wanauwakilisha Uislamu. Hiyo ndio tatizo ambalo liko hapo, lakini Waislamu wa kweli katika akida sahihi bado wapo, na alhamdulillah watazidi kuiongoza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hawa kuwapenda ni kwa sababu wanataka kuwatoa watu katika dini ya Mwenyezi Mungu, na kuwachukia hawa ni kwa sababu ya dini yako tu. Hakuchukii kwa sababu wewe ni fulani, yeye ni kwa sababu umeshikamana na dini yako, na wewe shikamana na dini yako, inshallah Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe inshallah. Ishia kwa.
Naam, nafikiria maiki inabidi irudi kwa mzee wetu kwa sababu tayari tunafika saa 7:05 na huku mada ya mzee ingeanza saa 6:45 inshallah. Anaweza akaanza mada ambayo sababu zinazopelekea watu kutoka kwenye itikadi sahihi inshallah. Tafadhali.
Naam, namshukuru ndugu yangu aliyotangulia kuzungumza. Mada niliyochaguliwa ni mada pana sana, lakini kutokana na kuokoa muda nitajaribu mada hii kuifupiza, kwa sababu sababu zake ni nyingi zilizofanya watu wapotoke, watoke kwenye akida sahihi. Miongoni mwa sababu hizo, kwanza ni watu kujitenga mbali na wasia wa Mtume kabla ya kufa. Mtume kabla hajafa alihusia maswahaba akasema, inni tariku fikum amraini in tamassaktum bihima lan tadhillu abada kitab Allah fihi nurun wa huda. Kisha akasema wa sunnati nabiyihi sallallahu alaihi wasallam. Mtume kabla ya kuondoka duniani Waislamu aliwahusia maswahaba, anasema mimi nimetoka miongoni mwenu, lakini nimewacheni mambo mawili muhimu sana, mkishikamana nayo hamtopotea milele. Kwanza, kitabu cha Mungu. Akakisifu kwa sifa mbili kitabu, mna mwongozo katika kitabu cha huda na mna nuru ya kumwangazia mtu njia yake, ataishi aje, atafanya aje, maisha yake yote ya kidunia. Mungu akakisifu kitabu kwamba ma faratna fil kitabi min shay'in, hatukupuuza lolote kitabuni. Kuishi wewe na baba yako na mke wako na jirani yako, yani kitabu kimekusanya maisha mazima ya mwanadamu ya duniani. Ufanye hivi njia ya khera, hii ndio njia ya motoni, na aya zake ziko nyingi ndani ya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala, yote yamo ndani ya kitabu, kitabu ambacho ni mwongozo na nuru, kituongoze njia.
Alafu na mwendo, njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulishafasiri mara nyingi sunna kilugha ni njia, kiistilaha sunna kitendo cha Mtume, sunna kauli ya Mtume, sunna Mtume kutendeka jambo kutendeka, yeye yuko pale akalinyamazia akaliunga mkono, ina maana pana maana ya sunna. Naam, tushikamane na hayo, ndiyo kuongoka kwa umma huyu. Na hiyo hiyo hadithi ya Mtume inaambatana na aya wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni nyote na kamba ya Mwenyezi Mungu, kitabu cha Mwenyezi Mungu, dini ya Mwenyezi Mungu. Kuna wafasiri hablullah wakasema dinullah, wengine wakasema kitabullah, wengine wakasema watu washikamane kamba yake Mwenyezi Mungu, maana yake yale yenye Qur'ani iliamrisha watu washikamane nayo, na yale iliyokataza Qur'ani wayaache, na aya zingine nyingi sana zikaja zile katika kuamrisha pia kitabu na sunna, aya nyingi za Qur'an. Ya alladhina amanu atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Sikia vile Qur'an inatuelekeza njia, minhaji ya Uislamu. Watu, sababu ya kwanza ni watu kukhalifu hiyo wasia, kuachana na kitabu na sunna, kama alivyoeleza ndugu yangu aliyenitangulia. Watu wametoka katika akida sahih kwa kuweza kutoka katika kitabu na sunna, sababu ndio kimeamrisha akida sahih. Pana aya nyingi katika Qur'ani za akida sahih. Sasa kama nilivyosema, upana wa mada, sikusudi kuleta hizo aya zote kwa sababu tutatoka hapa mpaka saa 9 na programu imepangwa. Nasema hivi, naanza na hadithi ya Mtume al-Akhi alisoma, nafikiri ngali kule nje, sikuwa nilikuwa bado niko mbali kidogo. Sikia vile Mtume alisema sallam, latattabi'unna sanana man kana qablakum hadhwa alqudhati bilqudha walau daharu juhra dhab la dakhaltumuhu. Mtume alisema, nyinyi umma wangu, kupotea kwenu mtafata nyayo za watu wa kabla yenu, kupotea.